Kafara ya Damu sehemu ya 38. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo mara baada ya kupewa amri kwamba nikamchomoe nyoka mkubwa kule juu ya kichwa cha Malkia, nilifanikiwa kufika na kumuona. Swali, je, nilikuwa namchomoa kwa kutumia kitu gani? Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 38. Wakati nikiwa naendelea kujiuliza maswali ambayo hayakuwa na majibu kwa wakati ule, sauti ile iliyokuwa ikiniamrisha masikioni mwangu ikasikika tena. Kinyoshe kidole chako cha shahada cha mkono wako wa kushoto. Nikanyanyua mkono wangu wa kushoto. Tatizo lililobaki kwenye kutambua kidole cha shahada ndiyo kipi, na kwenye utambuzi wa vidole nilikuwa tu najua kidole gumba na kidole cha pete. Hasa sauti hiyo kuniambia kwamba kidole cha shahada iliweza kunichanganya. Nilikuwa hata sijui kidole kipi ni kidole cha shahada. Nikabaki nikiwa najiuliza ni kidole kipi cha shahada, lakini katika hali ya kustaajabisha, mpenzi ya msikilizaji, nilihisi kama kuna mtu akikichagua kidole hicho na kukikunja huku akivikunja vingine. Nikatulia kusikiliza maagizo mengine. Hakikisha unakipeleka moja kwa moja kwa yule nyoka mkubwa bila kugusa nyoka mwingine yeyote. Sauti ile ikaendelea kuamrisha tena katika masikio yangu. Nikayangaza macho yangu kwa nyoka yule, alikuwa amefichwa mno. Ikabaki kazi ya kuvizia nyoka wale watakapokuwa wakicheza na kumwachia, ndipo niingize kidole changu. Ilikuwa imebaki kazi ile, kazi ile tu. Nilikuwa nasubiri. Kule ndani niliona wafuasi wakinyanyuka, mapigo ya moyo yakaenda kwa kasi sana. Ni wazi kikao kilikuwa kimeshaisha tayari. Nikaongeza umakini kuhakikisha zoezi langu linaenda ndani ya muda. Nikafumba macho yangu, nikaanza kusali kimoyomoyo kumwomba Mwenyezi Mungu nifanikishe jambo hilo. Niliweza kudumu na sala hiyo kama dakika 5 hivi. Nikafumbua macho, nilikuta tayari nyoka wale wameshajichanua na kumwacha nyoka yule mkubwa akicheza cheza peke yake. Na hapo ndipo niliona nafasi pekee ya kufanikisha lile ambalo nilikuwa nimeamrisha. Niliona ndio nafasi adhimu hiyo. Nikazamisha kidole changu kilichogonga moja kwa moja kwenye nyoka yule. Ni maumivu makali tu niliyoyapokea katika mwili wangu yaliyopelekea niachie kelele huku mkono wangu ukiwa umeganda kwa nyoka yule. Si mimi tu ndiye nilikuwa nikiachia kelele, na hata Malkia pia nilishangaa akiwa anaachia kelele. Wale nyoka wakaanza kufurumuka kutoka kichwani mwa Malkia. Walianza kutoka nyoka wale. Mlipuko mkali baadaye ukafuata mle ndani. Nilirushwa juu na hata sikujua kabisa ilikuwaje, kwa sababu taarifa zilikuwa zimeshaniondoka. Aprili, kwa mbali kuna sauti nilisikia ikiwa inaniita. Sauti ile ikarudia tena kuniita. Nikafumbua jicho moja, nikafumbua na jicho la pili. Ilikuwa ni alfajiri tayari, kijua kikianza kuchomoka. Nikanyanyua kichwa kutokea ardhini nilipokuwa nimekilaza, nikaanza kukagua maeneo hayo, na ndipo niligundua kwamba niko juu ya kaburi lililokuwa bado halijajengwa. Nikajinyanyua mzima mzima mara baada ya kujigundua kwamba niko katika eneo hilo. Nikasimama huku mapigo ya moyo yakidunda kwa hofu sana. Nilikuwa na hofu kubwa. Nilikuwa na hofu kubwa sana mara baada ya kujigundua kwamba niko katika eneo la makaburi. Nimefikaje huku? Nilizungumza nikiwa naangaza angaza macho yangu. Mpenzi msikilizaji, kilichokuwa kikinishangaza muda ule ilikuwa ni kuwepo ndani ya makaburi hayo ambayo eneo hilo nilikuwa nalitambua fika. Yalikuwa ni makaburi yaliyopo kijijini kwa babu. Dalili kwamba kaburi lile nilikuwa nimelalia awali ni jipya, yani halina muda mrefu tangu maiti kuzikwa, zilikuwa waziwazi. Nilipokuwa nimejitazama mwilini mwangu, bado nilikuwa katika mavazi yale yale ya shule, tena yalikuwa na damu damu. Nikaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kutoka katika eneo hilo. Sikubahatika kabisa kukutana na mtu yoyote katika eneo hilo. Kulikuwa na ukimya tu uliotawaliwa na sauti za ndege wakubwa waliokuwa wanalia kama kunguru. Walikuwa wanalia tu ndege wale. Mara baada ya mwendo mrefu, nilifanikiwa kufika nyumbani kwa babu, na kwa mbali kipindi naingia kwenye uwanja wa nyumba ya babu, niliweza kumwona babu akiwa ameketi pamoja na bibi kwenye mkeka wakipata kifungua kinywa. Niliwafikia, niliwasalimia, lakini hawakuweza kuitikia. Niliwasalimia lakini hawakuweza kabisa kuitikia, na ndipo niligundua kwamba walikuwa wanafuatilia habari iliyokuwa inaendelea ndani ya redio iliyokuwa pembeni yao, nami nikawa makini kusikiliza habari hiyo.
Kamanda wa kanda maalum iliyoko shule hiyo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la kustaajabisha. Amewaomba wananchi na wazazi kuwa watulivu kipindi cha uchunguzi zaidi wa tukio hilo ukiendelea. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutokea hapa Simulizi Mix FM. Babu akanitazama huku akiwa na tabasamu. Alikuwa na tabasamu babu. Nilimtazama huku nikiwa naonyesha mshangao. Nilikuwa sielewi kabisa habari ile ilikuwa inahusu kitu gani, kwa sababu niliikutia katikati. Mjukuu wangu, hongera sana. Bado sikuelewa kabisa babu alikuwa anatoa hongera kwa jambo lipi, na vile vile alichokuwa ananishangaza zaidi ilikuwa ni kule kuniona babu eneo hilo pasipo kuonyesha mshangao wowote wala kushangaa kuniona babu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 39. Mimi naitwa Felix Mwenda.